Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, binadamu wamegawanyika katika makundi mawili. Tunapogusia suala la mawasiliano, wapo binadamu waongeaji, lakini wapo binadamu wa kimya. Binadamu wa kimya wana sifa zao na binadamu waongeaji wana sifa zao. Katika video hii nitakwenda kukuambia sifa za binadamu waongeaji. Inawezekana na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili. Kama ni hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni sifa 5 za binadamu waongeaji. Namba 1 ni watu wasioweza kutunza siri. Katika maisha ambayo tunaishi mimi na wewe, wapo baadhi ya watu ambao ukifungua kinywa chako na kuwaeleza siri zako, siri zako zinakuwa salama, ni kama zimezikwa katika kaburi, hautaisikia sehemu yoyote. Lakini wapo baadhi ya watu ambao ukifungua mdomo wako na ukawaambia siri yako, kisha ukawaambia usimwambie mtu, na wao wanaenda kuwaeleza watu wengine, wanawaambia usimwambie mtu. Ikiwa na watu hao wengine hawana siri, na wao pia wataenda kuwaambia watu wengine na kuwaambia usimwambie mtu, na mwisho wa siku siri hiyo inakurudia wewe, na anayekuja kukuambia anakuambia usiseme kama mimi nimekuambia. Kwa hiyo unajikuta siri ambayo haukutamani mtu hata mmoja aweze kuijua, ulimshirikisha ndugu, rafiki au jamaa ambaye unamwamini, imeshasambaa kwa kila mtu. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wakati mwingine inaendana na haiba ya mtu ambaye umemwambia. Chunguza, asilimia kubwa ya binadamu wasiokuwa na siri ni waongeaji kupita kiasi. Binadamu wa kimya wana sifa za usiri, lakini binadamu ambao ni wazungumzaji kupita kiasi, hawa ni watu ambao ukiwapa siri inakuwa ni kama inawaumiza ndani, yani wanatamani kusema kila wakati, na ili mioyo yao iweze kuridhika, basi hawa ni watu ambao hujikuta wameeleza siri hizo kwa watu wengine. Bila shaka watu hawa wana sifa kama ya jamaa mmoja ambaye tulimsoma katika vitabu vya shule ya msingi, ambaye aliona mfalme ana masikio kama punda. Siri hiyo akashindwa kuizuia, akajikuta ameenda kuchimba shimo na kusema mfalme ana masikio kama punda, na kila upepo ulipovuma sauti ikawa inasikika, mfalme ana masikio kama punda. Bila shaka jamaa naye alikuwa muongeaji kupita kiasi. Katika saikolojia kundi hili la wanadamu tunawaita sanguini. Hawa ni watu wazungumzaji kupita kiasi, hawawezi kuitunza siri. Ni vema ukamsoma rafiki ambaye upo naye, na ukigundua ni mtu mwongeaji kupita kiasi, ujue inawezekana sifa mojawapo aliyokuwa nayo ni uwezo mdogo wa kutunza siri. Baadhi ya vitu ambavyo hautamani watu wengine waweze kuvijua, tafadhali usimshirikishe kwa sababu utamlaumu bure. Namba 2 ni binadamu ambao hawawezi kudumu na hasira kwa kipindi kirefu. Asilimia kubwa ya binadamu waongeaji kupita kiasi, hawa ni watu ambao ni wepesi sana kukasirika. Yaani ukimuudhi muda huo huo anakuwa na hasira, lakini pia muda mfupi baadaye hasira yote inatoweka, kwa sababu wanayo milango mingi ya kutolea hasira. Ni tofauti na binadamu wa kimya. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kupelekea mwanadamu akaondoa hasira ni pale atakapozungumza kuwa ana hasira, au ni pale ambapo atawashirikisha watu wengine kuhusu tukio ambalo limemsibu. Watu watamshauri, watu watamuweka sawa, na hivyo ndani ya muda mfupi sana atajikuta hasira yake imetoweka. Ndiyo maana asilimia kubwa ya binadamu wa kundi hili huwa wanakuwa ni wenye furaha nyakati nyingi, kwani ndani yao hakuna sehemu ambayo wanaweza kuitunza hasira ambayo wamesababishiwa na watu wengine kwa muda mrefu. Namba 3 ni binadamu ambao hawana muda wa kusubiri kukueleza ukweli pindi unapowakwaza. Binadamu mwenye haiba ya ukimya unaweza ukamkwaza na usijue kama umemkwaza, kwa sababu hatakuambia kitu chochote, bali atabaki kimya. Lakini si kwa binadamu waongeaji.
Binadamu mwongeaji ukimkosea muda huu anakuchana, anakueleza ukweli. Ukikasirika shauri yako, lakini yeye moyoni mwake anakuwa hana kinyongo tena na wewe, kwa sababu kinyongo ambacho kilikuwepo ameshakitoa kupitia maneno ambayo amekuambia. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini. Unapokuwa na ukaribu na mtu mwongeaji au sangwini, inatakiwa uwe na moyo wa uvumilivu, kwa sababu wakati mwingine hata kama haujakosea, ila akihisi umekosea, anaweza akajikuta amekueleza kana kwamba umekosea, lakini anapokuja kugundua kuwa yeye ndiye alikosea, pia hatochelewa kukuomba msamaha, kwa sababu wakati mwingine hujikuta wakitenda vitu bila kufikiria mara mbili, ikiwa ni pamoja na kuzungumza kauli ambazo hawakufikiria zitakuwa na madhara gani kwa wanaowaambia. Hivyo mzoee, kwa sababu hivyo ndivyo alivyo na hawezi kubadilika kiurahisi. Namba 4 ni binadamu wenye hasira za karibu sana. Asilimia kubwa ya binadamu waongeaji kupita kiasi, hisia zao ziko juu kuliko binadamu wengine. Wanaweza kusababishiwa hasira na vitu vidogo vidogo ambavyo pengine watu wengine hawawezi kuwa na hasira navyo, lakini pia hasira zao zinawahi kuisha kuliko binadamu wengine. Usishangae kuwa na mtu wako wa karibu ambaye ni mwongeaji kupita kiasi, alafu ukakuta vitu vile vile ambavyo yeye anakufanyia wewe, wewe ukimfanyia yeye, anakuwa na hasira, anasusa na hazungumzi na wewe kabisa, lakini ndani ya muda mfupi ujao hasira hiyo inatoweka, anarudi katika hali ya kawaida. Unaweza ukajikuta unamshangaa mtu huyu yukoje. Usimshangae, ndivyo alivyoumbwa. Binadamu waongeaji kupita kiasi, haiba zao ndivyo zilivyo, hisia zao huwa zinabadilika kila wakati. Hisia zao hutikiswa na vitu vidogo vidogo. Ndio maana asubuhi anaweza akakukasirikia, lakini mchana akakuchekea, masaa kadhaa baadaye akakununia tena, lakini baadaye tena akakuchekea. Ndivyo watu hawa walivyoumbwa. Namba 5 ni binadamu ambao hawana visasi katika mioyo yao. Asilimia kubwa ya binadamu wa kimya wanaweza kubeba visasi katika mioyo yao kwa kipindi kirefu, kwa sababu hawakuweza kuonesha hisia zao kwa maneno. Inawezekana wamekukasirikia, lakini wewe usijue kama umekasirikiwa. Lakini binadamu waongeaji, kwa sababu ulipowakwaza walikuambia. Namna mojawapo ambayo mwanadamu anaweza kuondoa sumu za hasira ambazo zipo katika moyo wake ni kueleza. Ndiyo maana binadamu waongeaji hawawezi kubeba visasi kwa kipindi kirefu, kwa sababu walipokosewa walizungumza muda huo huo, na baada ya hapo walitoa kila kitu, mioyo yao ikabaki na amani. Jambo ambalo unatakiwa kujifunza kutoka kwa watu hawa, wanapokueleza ukweli si kwamba wanakuchukia, bali ni kwa sababu wanahitaji kubaki na amani katika mioyo yao. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo.